إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من عذاب النار. وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم، صلوات ربنا وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Ndugu katika imani, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu katika kujirekebisha, kumcha Allah jalla subhana, kwani ndiyo jambo bora na ndiyo ufumbuzi wa maisha yetu. Qur'ani imeandika maneno kwa utamu wake na uzito wake, tunapoyasoma ilipendeza kuyaandika kwa wino wa dhahabu. Yeyote atakayekuwa tayari kujirekebisha akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Rabbul Izzati wal Jalal atamjaalia ufumbuzi, matokeo mazuri katika kila aina ya majanga, mazonge, tabu, misukosuko atakayokabiliana nayo. Lakini si kama haitoshi, atamruzuku kupitia nyanja asizozitaraji. Idhan, tumche Mungu, tujirekebishe, tukae sawa sawa. Anwani ya khutba yetu ya leo, dini haihitaji ubabaifu. Dini haihitaji ujanja ujanja. Tusichanganye mipango ya kutafuta pesa na dini. Tusichanganye matamanio ya nafsi zetu na dini, kama ambavyo huwa tunafanya katika vilabu vya mipira, katika siasa, katika biashara zetu. Hebu tuheshimu dini, ijapokuwa ukweli wake hakuna mahala panahitaji ubabaifu. Lakini sehemu ya kwanza tunahimiza iheshimike ni kwenye dini. Tuweni mashahidi wa kweli kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Safari yetu tuwe tunaangalia kupata radhi za muumba wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Aya katika surati Nisa, sura ya 4, aya nambari 135. Surati Nisa sura ya 4 aya nambari 135 inazungumza na waumini. Na kwa nini aya hii isingezungumza na watu wote ikaja kuzungumza na waumini? Ni kwa sababu ujumbe ulio ndani ya aya si ujumbe mwepesi yeyote anaweza kuufanyia kazi. Ni ujumbe mzito sana, hawezi kuushika akauheshimu akaufanyia kazi ila yule ambaye ana sifa ya imani. Kama huna imani utaona ni maneno ya kawaida, hutofanyia kazi kwa sababu ni jambo zito. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqisti shuhadaa lillah Walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima wala tattabi'u alhawa an ta'dilu wa in talu au tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Enyi wale ambao mlioamini, kuweni mstari wa mbele, simameni kidete katika kusimamia haki na uadilifu. Wanadamu wengine wasiokuwa waumini wanapotaka kuona namna gani mtu anatakiwa asimame sawasawa katika kutetea haki, katika uadilifu, wakasome kwa waumini. Hilo walione kwa waumini. Waumini wawe ndiyo mfano kwa wengine katika kuitetea haki na kusimama katika uadilifu, lakini target yao lillah, ay libtighai mardatillah. Wanayafanya hayo waumini, wayafanye hayo waumini, kusimama sawasawa katika kutetea haki na uadilifu. Lengo lao ni kutafuta radhi za Allah. Kinyume chake, mafumu khalafa, msipofanya hivi, maana yake hamtopata radhi za Allah, bali mnaweza mkaipata lana ya Allah. Allah akasogea katika kutetea haki, katika kusimamia uadilifu. Kuweni mashahidi wa kweli, hata kama mtakuwa mashahidi kwa ajili ya upande wenu wenyewe, walau ala anfusikum, hata kama hilo mnalotetea litakuwa linawapiga wenyewe, lakini kuweni katika haki. Sawa, lilikuwa nyinyi ni mashahidi, mnatetea haki, mlioharibu ninyi, awil walidaini, ama wazazi wenu, wa in ala awil aqrabin, au ndugu zenu wa karibu. Akasogea Allah, in yakun ghaniyan au faqiran, mwenye haki anayetakiwa kufanyiwa uadilifu, musiangalie ni mtu wa namna gani, kama alikuwa ni mtu mwenye uwezo wake ama alikuwa ni mtu mkata uwezo wake duni. Musije mkawanyima watumwa wa fedha. Allah anaziwia hilo. Teteeni haki hata kama wenye haki ni wanyonge. Allah anasema in yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima. Mwenyezi Mungu yuko mstari wa mbele, anawapenda zaidi hao wakiwa matajiri ndio wenye haki ama marofa. Msiangalie akiwa tajiri ndio wakupewa haki apewe, akiwa rofa wa haki asipewe, apewe mwingine. La, in yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima. Kisha Allahu Rabbul Izzati wal Jalal akasisitiza maneno haya kwa sura nyingine, wala tattabi'u lhawa an ta'dilu, msiendekeze matamanio ya nafsi zenu eti kwa maslahi ya kidunia, kwa sababu ya pesa au kwa sababu nyingine. Msiendekeze maslahi ya kidunia, matokeo yake mkashindwa kufanya uadilifu, mkaacha uadilifu, mkaiacha haki. Akasogea, mkiamua kuzipinda ndimi zenu au mkapuuza ujumbe huu, shauri yenu, lakini Mwenyezi Mungu awae ni mwingi wa kuyajua mnayotenda na mnayosema. Mmeamua kupuuza haya, mkaamua kuishi mtakavyo, shauri yenu. Mwenyezi Mungu anawaona na anajua nini mwafanya, anajua nini mwasema, na mtaja kulipwa siku ya Kiyama kwa hii tabia mnayoifanya ya kuacha haki, kuacha uadilifu kwa sababu ya kuendekeza maslahi ya kupita ya kidunia. Ndugu zangu katika imani, Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba walifanikiwa kwenye haki, na Uislamu ukasambaa mpaka ukafika kwetu, kwa sababu walimuheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaheshimu mafundisho ya Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Ndiyo maana walifanikiwa. Hakika duniani leo Waislamu ni wengi kuliko ilivyokuwa wakati wa masahaba. Lakini kwa nini twasuasua? Hatujajitoa kwenye haki. Asubuhi yes, jioni no. Hili ni tatizo. Kwa ndugu zangu katika imani, hebu tuweni katika mstari wa sawasawa, tuwe watetezi wa haki, tusimame katika uadilifu pasina kujali nani anayeungwa mkono, ni mtu mwenye mapesa ama ni mtu rofa. Qur'an imetutaka hivyo, 135 sura ya 4 surati Nisa. Tulisema mwezi mmoja uliopita, lakini pia tulisema miezi minne iliyopita kwamba kuna watu hatutaji majina yao, tupo nao, lakini sisi hawatuoni kama sisi tunavyowaona wao, hawatuthamini kama sisi tulivyoamua kuyakabidhi maisha yetu na mapenzi yetu kwao. Watu wakagawanyika, na wengine ni wasomi wanajua, wengine walipenya asubuhi wakaenda kuwapa pole na kuwaambia msiwe na wasiwasi, tuko nani. Wengine walipenya jioni, kila mmoja kwa wakati wake. 20,000 20,000 ziliandaliwa semina na watu kupewa 20,000 20,000. Lakini cha kusikitisha, moja ya makongamano yaliyofanywa kwa ajili ya kupinga maneno ya Mziwanda likaitwa kongamano la Umoja wa Waislamu, na mmoja katika walioalikwa ni mtu anayenasibika na Ahli Sunna wal Jamaa, akitoa maneno kwenye kongamano la Umoja wa Waislamu. Simtaji jina kwa sababu sio katika sera zetu. Cha kusikitisha, kongamano ni la Umoja wa Waislamu, aliposimama alimzungumza Mziwanda, hakuzungumzia umoja. Alipomaliza nukta hiyo, akaanza kuwashambulia Ansaru Sunna, Umoja wa Waislamu. Ansaru Sunna unataka kutuambia sio Waislamu? Na kama Waislamu unasimama kwa ajili ya umoja, kwa nini uwashambulie hawa? Dalili Waislamu natakiwa tuamke michezo tunayochezewa, kwa sababu tumesema hawa katika sera zao wanaingia katika akida zetu, kuwapenda maswahaba, kuwaheshimu maswahaba, kuwapenda wake za Bwana Mtume Muhammad na kuwaheshimu ni katika itikadi yetu sisi. Bwana Mtume Muhammad ametufundisha tuwapende maswahaba, tuwaheshimu maswahaba, na Qur'ani imeelekeza hivyo hivyo, kama ambavyo Qur'ani ikatwambia wake za Bwana Mtume Muhammad sisi ni mama zetu, tuwe na adabu. Aya 6 Surati Al-Ahzab, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Aya 6 Surati Al-Ahzab. Rasulullah, mwalimu wa umma, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye bora zaidi na ndiye wa kupewa kipaumbele kwa waumini wote kwenye maisha yao. Tena wanatakiwa waumini wampe heshima na wampe ubora wake na kipaumbele mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko wanavyojiheshimu wao wenyewe. Mtume apewe kipaumbele. Aya haikukoma hapo, ikaongeza wa azwajuhu ummahatuhum, wakeze Mtume Muhammad Waislamu ni mama zao. Usimtukane mamako, kuwa na nidhamu, kuwa na adabu, usije ukakosa radhi. Lakini haya yalionekana ni maneno ya uchochezi, ya kutaka kuvunja amani. Ya subhana, Hatujasema swala hilo, na sisi ndio watetezi wa amani, bali kupewa nasaha na kukumbushwa. Wewe ukaamua kugeuza maneno, ukaamua kuyapeleka katika sura hiyo, wewe ndio mchochezi wa amani. Kilichosemwa kingine, wewe unazungumza kitu kingine, unachochea vurugu, ionekane kwamba fulani ni mharibifu wa amani, fulani kadha. Hiyo mipango unaifanya wewe. Nimpongeze katibu wa BAKWATA brother Nuhu Mruma, alisema kule Arusha katika jumla ya maneno yake, tusifanyiane fitna wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu fitna ni chanzo cha kuvunja amani. Nuhu Mruma alisema tusitiliane fitna wenyewe kwa wenyewe. Kipande hiki safiri nacho kwenda mbali sana, na hili si ajabu Mziwanda kuwaambia watu wapote lake, jamani, tuwe na tahadhari na huyo. Hata ninyi wazazi huwa mnafanya, mwanao ukimuona na rafiki si mzuri, unamwambia mwanao, mwanangu, rafiki huyu simuelewi. Hivi lile nalo litakuwa ni kuvunja amani. Ndio yale aliyosema Allah katika aya 135, msipindishe ndimi zenu kwa sababu ya kuendekeza maslahi ya kidunia. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli ahmaduka ya dhal fadli wal ihsan ya dhal manni wal aman ya dhal qudsi was subhan wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah dhul jalali wal ikram wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi Adnan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ila alqiyam wa ba'd. Faya humata alislam wa hurras alaqida usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla marratan thaniya haythu qala mawlakum wattaqu Allah wa yuallimukum Allah. Kwa mara ya pili na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja anajijua alikosea kwa kiasi gani, aliharibu kwa kiasi gani. Suluhu ni kujirekebisha, na Uislamu hauyatazami maisha yako yalivyokuwa. Uislamu unataka ikuone sasa upoje, na ndiyo maana unakuta kuna masahaba walikosea kabla ya kuingia katika Uislamu, kabla hawajawa Waislamu. Hao masahaba kabla hawajaingia katika Uislamu, lakini walipoingia katika Uislamu walikuwa wapya. Qur'ani iliwapongeza ikawasifu, na Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa shuhuda wao. Lakini pia inaendelea hali hiyo kwa Waislamu kuwapongeza. Tujirekebishe. Moja katika faida zake, tukiwa kweli tukamcha Mungu, Allah ametoa tangazo, atakujulisheni na kukufungueni macho na akili kwenye mambo mbalimbali ambayo mlikuwa hamyajui. Mcheni Mungu, Mungu atawajaza ilmu, al-ilmu ladunni. Kidogo kidogo na kupeleka kwa mwanachuoni wa Kishia Muhammad Baqir al-Majlisi. Muhammad Baqir huyu ni katika wanachuoni wakubwa, tena katika maimamu. Muhammad Baqir al-Majlisi katika kitabu chake alichokiita Biharul Anwar, ni katika vitabu vikubwa vya hadithi za Mashia. Ni kitabu kina mijeledi 110. Watu wanamuona Mziwanda eti anavunja amani, wala sio lengo. Kuwaamsha Ahlu Sunna wal Jamaa, mujue wapi twaenda, wapi twapelekwa. Biharul Anwar ni kitabu mashuhuri cha hadithi, kina mijeledi 110, na kupeleka sehemu ndogo tu katika mujalladi wa 72 ukurasa nambari 137. Narudia, mujalladi wa 72, kitabu kina mijeledi 110. Sasa mujalladi wa 72 ukurasa 137. Sikiliza haya. Anatoka mtu anasema nitatoa milioni 5 mkitaje kwa. Kwani wenyewe hawajui? Hadithi yasema, kitabu cha hadithi, Hadithi ikitoka kwa Maula wa Ali ibn al-Hussein, maarufu anajulikana huyu bwana ni mjukuu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali ibn al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib. Sasa huyu ni kijana wake, eti anasema mara moja nilikuwa na bwana wangu, bwana mkubwa, kiongozi Ali ibn al-Hussein, nikamwambia maneno haya, sikiliza kwenye kitabu hicho maneno haya. Wao wanasema hawatukani masahaba, sikiliza maneno haya kutoka katika Biharul Anwar. Inna li alayka haqqa ala tukhbiruni an hadhaini arrajulaini Abi Bakrin wa Umara faqala huma kafirani kafirun man ahabbahuma. Nilimuuliza, huyu anasema nilimuuliza kuhusu hao watu wawili, habari ya kuwa ni sahihi si sahihi watajua wao, lakini tunatoa maneno haya kutoka katika kitabu chao. Tuna zaidi ya vitabu 20, lakini leo nimeamua kuwaonja na kitabu hiki Biharul Anwar, katika vitabu vinavyohesabika ni mu'tamad kwa Mashia. Biharul Anwar juzuu ya 72 ukurasa wa 137, kitabu kina mijeledi 110. Alipomuuliza, mimi nina haki kama kijana wako ewe Ali ibn Hussein, waonaje ukanifungua nikawajua hawa watu wawili Abubakari na Umari? Ali ibn al-Hussein akamjibu, hao wawili Abubakari na Umari wote ni makafiri, na kila anayewapenda hao na yeye ni kafiri. Waislamu amkeni, tunachezewa akili. Hatuhitaji kusema katika kila kitabu. Lakini leo anakuja mtu anasema hatujawahi kutukana maswahaba, kama kuna kitabu kitajwe. Tena anasema tunataka kwa sharti kitabu maarufu cha mwanachuoni mkubwa Muhammad Bakir al-Majlisi. Kama unataka mwanachuoni, tunavyo vingi, tunayo mengi. Ndugu zangu katika imani, tunachezewa akili. Hebu tuweni mashahidi wa kweli. Lakini nataka nikukumbushe waraka wa mtu mmoja katika watu maarufu wa upande huo ambao ni hodari wa kutoa waraka, amekuwa ni hodari wa kutoa waraka. Nimkumbushe waraka wa tarehe 11 mwezi wa 10 2017. Narudia, alitoa waraka, ni Mswahili hapa Tanzania, anataka kusema kwamba wao hawatukani masahaba. Huyu nani? Kwa waraka wa Kiswahili wa tarehe 11 mwezi wa 10 2017 alitoa waraka kwamba Amiri al-Mu'minina Umar ibn al-Khattabi alikuwa mlevi wa kupitiliza kwenye waraka huo, na hata siku aliyouawa Umar aliuawa hali akiwa mlevi, kafa mlevi Umar. Sio matusi hayo? Sahaba wa Mtume Muhammad unasema kafa na ulevi. Kwa riwaya za kwenu tunasema hivi, hatuna pote lolote tunaloliombea lisiwepo Tanzania, bali kila mmoja akae upande wake afanye shughuli zake. Nyinyi ni mashuhuda. Kuna watu wanajiita Waislamu, maarufu ni Ahmadiyya, lakini hayupo mtu anayepambana na Ahmadiyya kwa sababu wamekaa kwao wanafanya mambo yao. Na wewe ukijiona hatuendani na sisi, hatuwezi tukasema tukufukuze, kwa sababu sote ni Watanzania na tuna haki ya kuishi Tanzania na twalipa kodi Tanzania kuiendeleza nchi yetu Tanzania. Tukutane katika ujenzi wa taifa, tukutane katika mambo ya kijamii. Kwenye mambo ya dini kila mmoja akae upande wake. Akida yetu si akida yenu. Wale wanaosema hawa ni wenzetu katika dini, nani anaweza kunambia anaweza kuswali nyuma ya wale akaamini swala yake ni sahihi? Swalatuna ghairu swalatihim, wudhuuna ghairu wudhuihim. Wanavyotawadha si kama sisi. Sisi lazima miguu ioshwe, ni fardhi katika fardhi za udhu. Wao wanapaka tu, udhu haujakamilika kwa mujibu wa akida yetu. Kwa hiyo hatuwafukuzi wala hatuwalaani, na wala yasitengenezwe maneno ya matusi kama ambavyo wao wametukana. Mimi nimepitia klipu zote na nyaraka zao zote walizomzungumza Mziwanda, Hakuna hata mmoja ambaye hajatukana zaidi ya huyu aliyekuja kusema tunataka ushahidi wa vitabu, ndio peke yake hakutukana. Kiongozi wao mkuu alituita sisi vidudu watu. Kidudu mtu sio tusi. Kuna mmoja katuita wahuni. Kuna mmoja kwenye waraka kasema ana matatizo ya akili, ana matatizo katika ubongo. Haya yote ni matukano. Kuna mwingine akasema mpumbavu. Ikiwa mnachokisema ni haki, mna sababu gani ya kutukana? Kwa nini mtoe matusi? Na Qur'ani inajitosha, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinajitosha. Matusi ya nini kwenye dini? Kila lugha tumepewa. Na niliamua kunyamaza kwa muda sasa, wiki tatu kama si mwezi, kwa sababu najua wamekosa hoja, sasa wanaamua kutukana. Wametukana sana. Lakini kuna mmoja cha ajabu alisema Mziwanda katumia neno gumu, matusi. Hili neno halifai kusemwa, alafu na yeye akalitamka. Sasa kama halifai, mbona na wewe umetamka? Bwana mmoja alipumzika nyumbani kwake akiwa ndani barazani, wanacheza watoto. Mmoja akamtamkia neno baya mwenziwe. Mwenye nyumba akatoka na mkwaju, nyinyi, nyumba hii hapa sio mahala pa matusi, katukaneni kwa wazee wenu. Kisha akawatukania wale watoto mama zao. Si kama unanielewa. Kakataza matusi, yeye katukana. Hawa wanatuchezea akili. Hawa tayib, wanasema takia sio uongo, takia sio ujanja ujanja. Takia ni maana yake kuficha haki kwa ajili ya kuogopea wewe mwenyewe usije ukapoteza maisha au kupata matatizo wewe ama kupoteza mali zako. Ndio unafanya takia, unaificha haki kwa kuogopea maadui. Maleshi hapa Tanzania kama wanaficha wanafanya takia, adui wao nani? Maanake sisi Ahlus Sunna wal Jamaa ndio maadui zao, ndio maana wanatufanyia takia. Maleshi, mtu mmoja alisema wiki mbili zilizopita, nakutana besheni, sisi ndio Waislamu, tujue nini tunatakiwa kufanya kwa ajili ya dini yetu. Usiwaze heshima yako wewe, usiwaze utukufu wako wewe mbele ya dini ya Allah. Unaumizwaje na mambo yako na haumizwi na dini yako? Hivi wewe ni muumini uliyekamilika? Unaumia kwako wewe binafsi, lakini dini haikuumizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuumizi, maswahaba wa bwana Mtume hawakuumizi, wakeze Mtume Muhammad hawakuumizi. Dini haihitaji ubabaifu, tuache ujanja ujanja. Mtu mmoja anasema katika kunukulu nukulu kauli kwamba kuna viongozi wakubwa wapotelao wamekemea kuwatukana masahaba na wakeze Mtume. Amesema hivyo, kakemea. Kisha akasema mwenye kufanya hivyo sio katika mwenendo na mifumo yao wao Mashia. Kuna nukta mbili za haraka. Kwa nini kiongozi aseme haya? Maana yake yapo, mpaka anakataza hili, maana yake yapo yanafanyika. Lakini kwa nini yanasibishe kwa Mashia? Asiseme tu upande wao, ni dalili wanaofanya hivyo ni wao. Atakayefanya hivyo sio katika mwenendo wetu sisi. Nani kafanya hivyo? Ni katika wao. Ilikuwa lugha nzuri waseme, jamani, kweli walikuwa wanafanya hivyo kweli? Wangekubali tu kwamba walikuwa wanafanya hivyo, sasa hivi wameacha. Wangetuambia lugha hiyo kwamba sasa wameacha, wamekatazwa. Au wangetuambia kweli walikuwa wanafanya hivyo, lakini si wote. Wangetumia lugha tu ya kiungwana, kwa sababu na sisi macho tunayo, akili tunazo, masikio tunayo, tunafuatilia. Ndugu zangu katika imani, rudi katika aya niliyotoka nayo ili twende tukasali 135 surati Nisa sura ya 4. Tuweni wenye kusimama kidete katika kutetea haki na uadilifu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Hata kama watetea wewe utakuwa dhidi yako mwenyewe, wajikandamiza mwenyewe, lakini simama hapo hapo.
Mtu mmoja anasema as-sidqu manjaa, ukweli unaokoa, na ukweli ukitoka katika moyo kwa ikhlasi, wallahi unasimama na Allah. Mungu atakupa watu wa kukuunga mkono. Wewe liweke moyoni, usitie ujanja ujanja. Dini haihitaji ujanja ujanja. Tusiendekeze, Qur'ani ikatwambia tusifuate matashi ya nafsi, pesa za kupita, majumba tutayaacha, magari ya fahari tutayaacha, tusimame kwa ajili ya dini, hata kama ni dhidi yetu wenyewe, hata kama ni dhidi ya wazazi wetu, hata kama ni dhidi ya ndugu zetu wa karibu. Tuwe hivyo ndugu zetu katika imani, na wala tusiumbe katika haki. Tukifanya hivi tutafanikiwa na maisha mtayaona yanabadilika, hasa katika jamii. Wala asithubutu mtu kusema tunaendelea kwa maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Maendeleo sahihi ni maendeleo ya kijamii. Jiulize ndugu yangu, wewe unaufanyia nini Uislamu wako? Umeutendea nini Uislamu wako? Umewafanyia nini Waislamu wenzako? Mwisho utakwenda kujiuliza nini umeifanyia familia yako. Lakini nafikia wakati kwa bahati mbaya tunajisahau kuitendea dini yetu, tunajisahau kuzitendea familia zetu. Ni wase ndugu zangu katika imani, tutetee akida bila ya kumtukana mtu, bila ya kumtaja mtu. Yeye mwenyewe atajikusanya, atajiweka katika hilo tukio kama anahusika, na akiamua kujichuja na kujiondoa ni khiari yake, kwa sababu Qur'ani imewanukulu mitume kadhaa walitoa kauli, wama alaina illa albalaghul mubin, wajibu wetu ni kufikisha ujumbe wazi. Kuna watu bahati mbaya kwenye mitandao hawapo na pengine wala hawajui nasema nini. Mwenyezi Mungu atufungue sote, twende na wakati, twendeni na wakati. Dunia inakokwenda kwa kasi kubwa, sisi bado tupo katika karne ya pili. Matokeo yake yanatupita majambo. Ala wasallu ala habibillahi Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam haythu qala maulakum inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad. اللهم ارض عن جميع صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. واغفر اللهم لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أولى وأهم وأجل وأتم وأكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.